Road na kuelekea katika barabara ya Thika Road na hatimaye ukitarajiwa kufika katika uwanja wa Kasarani na si katika majengo ya bunge kama ilivyoratibiwa awali. Hapa studioni tunazidi tu kumpa heshima za mwisho Raila Amolo Odinga, vilevile tukiangazia safari yake, tukiangazia urithi, vilevile tukiangazia athari za kisiasa kutokana na kifo chake na vilevile tukiangazia mustakabali wa chama ambacho sasa amekiacha nyuma cha ODM. Lakini nije kwako Ragalo, tuangazie matukio muhimu yaliyomfanya Raila Odinga kuwa kidede, kwa sababu unajua katika safari yake ya kuweza kupigania demokrasia mwaka 1982 Raila Odinga alikamatwa, lakini kuna matukio mengine muhimu zaidi ambayo yanamfanya kuwa kigogo. Labda tukiweza kuyachambua, mojawapo ya hivi majuzi ni kule kupigania haki na vilevile kule kujiapisha pale kwamba yeye ni rais, lakini mengine mengi, kwa sababu umekuwa mfuasi wake kwa miaka 23, labda tueleze ni matukio yepi muhimu ambayo yanamfanya kuonekana kweli kigogo.
Nitaanza katika mashule. Raila amejenga mashule, mojawapo ni ile shule ya Kibera Educational Center, na kupatia example ya pili, Raila Odinga Foundation imesaidia watoto wengi kumaliza shule, wengine ambao nawajua. Tukitoka pale tuende kwa makazi. Ukienda kwa jeshi, kwa polisi, ni vijana wengi wameingia polisi na jeshi, mimi nikiwajua hivi. Prison wapi, najua sababu angeelekeza kila mwaka watoto 150 ama 200 kila mwaka. Hiyo inakuja takriban watoto 800 kila mwaka kwa jeshi, polisi, hizo sekta zote za kivita na za kiulinzi. Tukitoka pale katika urafiki, ametufunza urafiki jameni. Alitufunza tuache uhasama na uchungu wa kubeba mazito. Kuwa na roho ya kuacha hata ukinyang'anywa ikiwa kwa mdomo. Sijui mimi ninaweza kuwa na hiyo roho? Sijui. Sababu mimi ukinikanyaga walai tutakanyagana. Mi nasema mimi ingekuwa ni mimi kura yangu imeibiwa 2007 mungenirudishia. Ingekuwa ni mimi mmefanyia madharau 2013 2022 walai tungetulia. Mimi ni binadamu mwingine, ndio kwa maana nasema roho yake ni yake. Tukitoka pale katika kusaidia watu wake, na ndio kwa maana wanafurahi hivi na wanamfuata hivi, amewasaidia sana. Na ilikuwa rahisi sana kuona mzee. Nakumbuka nyakati za kwanza, wengi walikuwa wananiambia, si unipeleke kwa baba. Wangapi? Mimi mwenyewe nimepeleka. Wangapi? Na ilikuwa rahisi, unampigia simu unamwambia nataka kuja na ndugu yangu, anataka kuja kusalimia. Na ni salamu tu. Apige picha. Furaha ya watu wengi ilikuwa kupiga picha na Raila. Ni watu wangapi watakuwa Kenya hii yenye mtu atang'ang'ana kupata picha yako na yake? Ni kumaanisha roho yako ilikuwa safi mpaka watu wanavutiwa na wewe, wanataka kuweka nembo yako kwa maisha yao. Ni watu wangapi wenye watu wanataka kufanya hivyo? Kingine, katika mwelekeo wa Kenya, hiyo miaka yote Kenya tumefikisha mpaka mzee ametuacha. Contribution yake kwa ekonomia ya Kenya iko namna gani? Ni hali ya juu. Tuache kwamba kampuni yake ya Spectra na hizo zingine zimeajiri watu. Tunaangalia ekonomia ya kuhakikisha kwamba watu wamepata nafasi mzuri za kufanya biashara. Katika infrastructure, wale hawampendi zaidi ndiye aliwatengenezea bypass. Wakamnyima kura na wakamwambia mambo mengi mabaya. Wao ndio wako na bypass na wao ndio wako na super highway inaitwa Thika Super Highway. Raila alibomoa manyumba nikiona hivi, nikitembea na yeye, tunaenda pale All Soaps, tunaenda pale tu, nyumba inabomolewa kama amesimama. Tumeenda naye.